Kimbia, kimbia.
Washiriki katika warsha ya kufunza Kiswahili kama lugha ya kigeni wamebadilishana uzoefu wao na kujadili mikakati bora zaidi ya kuwezesha watu wengine duniani kujifunza na kuwasiliana ipasavyo katika lugha hiyo.
Labda unaweza kuweka siku moja mwisho, labda dakika 10 au 15, ukasema tuzungumze kuhusu sarufi ambazo mnajifunza, kama unataka maelezo zaidi.
Mnaunganisha madarasa kwa ajili ya kuimba pamoja na kucheza pamoja, alafu nagawana ili kuendelea na yale mazoezi.
Kama mwalimu unaweza kuchagua muziki ambao utaendana na mada lengwa au sarufi lengwa na ikaleta maana zaidi na ikawavutia wanafunzi.
Sio lazima una mwalimu wewe mwenyewe, najua kuna wengine hapa sauti kama ya kwangu, wengine huwezi kuimba. Kwa hiyo wapatie wanafunzi changamoto wenyewe wenyewe waweze kuimba.
Washiriki hao wakijumuisha walimu, wasomi na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za dunia wamekubaliana kuwa ni vyema zaidi mwalimu kufunza Kiswahili akitumia lugha hiyo hiyo angalau kwa 90%, huku akizingatia na kupima uelewa wa wanafunzi wake katika stadi zote nne za mawasiliano: kusikiliza, kusema, kusoma na kuandika.
Nionyesha kwenye mchoro hapa, Tunamfanyisha mwanafunzi mtihani ili kumjua maeneo gani ana udhaifu na tuweze kumsaidia. Kwa maana hiyo, licha ya kuonyesha kwamba nilidhani kwamba wengi watasema hii integrative approach ndio bora zaidi, lakini pia tuizingatie hii district point nayo ina umuhimu wake.
Mwanafunzi atasoma na utamsikiliza kama ametamka vizuri matamshi na sentensi zile kama ameziongea vizuri. Lakini kwenye kuandika unaweza kumwambia kwamba andika maneno yafuatayo kwa usahihi. Hii itatumika katika masuala ya imla.
Mahali penye mkato tuone kwamba msomaji anazingatia mkato au kituo kidogo au anazingatia kituo kikubwa, asije kasoma kama kasuku mwanzo mwisho.
Hii stadi ya kusoma inapimwa kwa kuangalia uwezo wa mtu kutamka sauti ama maneno, au kama sentensi basi iwe na upatanisho sahihi wa kisarufi, au kama anazingatia zile alama tofauti tofauti, nukta, mkato na kadhalika.
Siku zote mimi nawakumbusha wanafunzi wetu, nawaambia ikiwa nyinyi Wafaransa, ikiwa Wajerumani, kumbukeni mliposoma lugha yenu. Hakuna lugha ngumu ya kuisoma kama lugha uliozaliwa nayo.
Na katika kuandika, basi ukimpa maneno ukamwambia ukayaandika, kisha naye ukamtaka andike yale maneno, akiandika kama alivyoandikwa, tayari mtoto huyo anajua au mwanafunzi anajua kuandika.
Mwalimu Rashid.
Warsha hiyo iliyoandaliwa na Chama cha Kukuza Kiswahili Duniani cha UKIDU kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Suza imekamilika Ijumaa na kupisha kongamano la kimataifa la Kiswahili la kila mwaka ambalo litadumu kwa siku 3. Jumuiya ya Kiswahili Media inarusha moja kwa moja shughuli za kongamano hilo kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ili kufuatilia kongamano hilo, nenda kwenye hashtag cha UKIDU Zenji.